Mamia ya wananchi wamejitokeza katika kitongoji hiki cha Kimelok katika kijiji cha Oligilai, kata ya Kiutu, halmashauri ya Arusha DC, kwa ajili ya kumsindikiza kwenye safari ya mwisho Teresia Riziki ambaye siku ya Jumapili alipata ajali ya mashine ya kusaga na kukoboa ambayo ilimsokota mtandio ambao alikuwa ameuvaa shingoni, ambao mtandio huo ulimkaba shingo na jambo ambalo lilisababisha yeye kukosa hewa, lakini mfumo wake wa upumuaji kwa maana kwamba kwenye koromeo kukawa kumeathirika, na alivyopelekwa hospitali basi siku ya Jumatatu alifariki dunia. Kwa hiyo leo siku ya Jumamosi ndio anasindikizwa katika safari yake ya mwisho. Kama unavyoona, mamia ya wananchi wamejitokeza wengi, huku vilio na majonzi vikitanda. Lakini mume wake ambaye ni mwalimu amebeba msalaba kwa ajili ya kwenda kupumzisha mwili wa mke wake. Katika enzi za uhai wa Teresia alibarikiwa kuwa na mtoto mmoja wa kiume. Mchungaji kiongozi wa ushirika huu wa Kiutu Gideon Lokotikia ndiye ambaye ameongoza waombolezaji, huku mchungaji wa ushirika wa Bangata Simon Meyan ndiye ametoa neno la faraja katika msiba huu. Wengi walieleza mengi. Taarifa hii tuliripoti siku ya jana, wengi wakihuzunishwa, lakini tulizungumza na mume wake siku ya jana akieleza kwamba kupitia msiba huu amerudi hatua zaidi nyuma kwa sababu mkewe alikuwa ni tegemezi. Amepumzishwa leo, ambapo Teresia alizaliwa tarehe 30 ya mwezi wa 10 mwaka 1991. Mimi jina langu naitwa Alphonse Kusaga. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Amen.
Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Kwa kuwa Mungu Mwenyezi amependezwa kwa rehema zake nyingi kumuondoa huyu mwenzetu Teresia Sanare Lukumai katika maisha haya, sisi tunaweka mwili wake ardhini. Teresia, uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kuwa udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho. Amen.
Teresia Sanare Navaya alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Olgilai na kufanikiwa kuendelea na elimu ya sekondari katika shule ya Ngiresi Sekondari ambako alisoma kidato cha kwanza hadi kidato cha nne na kuhitimu mwaka 2010. Pia alisoma ususi. Kuolewa. Teresia Sanare Navaya aliolewa mwaka 2019 na kufunga ndoa yake mwaka huo huo wa 2019. Kazi. Teresia Sanare alikuwa anajishughulisha na shughuli za kilimo, ufugaji na ujasiriamali. Watoto. Teresia Sanare alijaliwa mtoto mmoja tu, mtoto wa kiume. Ugonjwa. Teresia Sanare Navaya alipatwa na ajali ya mashine ya kusaga nafaka baada ya shuka aliyokuwa amejifunika kujisokota katika mikanda ya mashine na kumsababishia maumivu makali na kuokolewa na wananchi na kukimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Mount Meru Arusha, ambako aliendelea na matibabu chini ya uangalizi wa madaktari. Kifo. Teresia Sanare Navaya katika juhudi za madaktari za kuokoa maisha yake kutokana na maumivu makali aliyopata sehemu za shingo na sehemu nyingine za mwili wake, Mungu alimpenda zaidi na hatimaye akafariki dunia tarehe 7 mwezi wa 8 2023 katika hospitali ya rufaa ya Mount Meru. Umri. Teresia Sanare Navaya alifanikiwa kuwa na umri wa miaka 32 na Amemwacha mtoto mmoja wa kiume.
Naitwa Malaki Marambo, diwani wa kata ya Kiutu. Ndugu mwandishi habari, mtangazaji, tuna masikitiko, nimepoteza mwananchi mmoja ambaye ni mpiga kura wangu. Kifo chake kilikuwa ni cha kutuchanganya na kimechanganya wananchi wangu wote wa kijiji cha Olgilai, hususan kata nzima ya Kiutu. Huyu mke wa Bwana Riziki siku ya Jumapili alitoka kwenda kufanya shughuli zake za kawaida, kwa maana ya kuwasagia wananchi wengine mahindi, kwani wao wanamiliki mashine ya kusaga mahindi. Katika hali ambayo sio ya kawaida, kwa bahati mbaya nguo aliyokuwa amejifunga nayo ikakamatwa na mikanda ya mashine ya kusagia. Ilivyokamatwa na mikanda ikamzungusha, ikawa imemuumiza shingo. Wananchi walijitokeza kwa wingi baada ya kusikia kelele, wakamuokoa, wakamkimbiza hospitali ya rufaa ya Mount Meru. Hali yake haikuwa nzuri, lakini kwa hali ya masikitiko na hali ambayo hatukupenda, basi kwa siku ya iliyofuata ya Jumatatu tukapata taarifa kwamba amefariki. Wito wangu kwa wananchi wangu wa kata ya Kiutu ni kwamba niwaombe sana waendeleze ushirikiano, wajitokeze kwa wingi mara wanaposikia kwamba mwenzao ana tatizo, liwe la kufiwa, liwe la sherehe basi, na katika masuala ya maendeleo yao wao wenyewe. Tunasikitika sana kwa Bwana Riziki kumpoteza mke. Riziki ni mwathirika wa saratani ya ngozi. Kwa hiyo tulitazamia kwamba huyu mama ndiye angeliweza kumsaidia ili waweze nao kujenga taifa hili ambalo ukweli walikuwa ni watu ambao wanajitoa mno kwenye jamii, iwe kuanzia kanisani na kwenye serikali, ni watu ambao wanajitoa. Kwa hiyo tunasikitika kwamba tumempoteza mwananchi na kiungo kikubwa kwa mume wake ambaye ni mwathirika basi wa ngozi. Kuhusu swala la uhamisho wa Bwana Riziki ambaye ni mwalimu kule Mtwara, ukweli nitajaribu kumuona afisa elimu, ingawa naelewa kwamba hilo swala liko chini ya TAMISEMI makao makuu, lakini sasa kwa sababu wana mtoto ambaye ukweli anahitaji malezi basi ingalau ya mzazi mmoja, nitaongea na afisa elimu wilaya ambaye tunashirikiana naye katika masuala mbalimbali, anaweza kanipa mwongozo zaidi ni namna gani tunaweza kumsaidia Bwana Riziki. Nina uhakika kwamba nafasi inaweza ikapatikana, ila uhamisho wa wafanyakazi wa serikali kidogo ndio unakuwa na utaratibu mrefu, lakini nina imani kwamba Riziki anaweza kahamishwa akaja huku nyumbani ili kuja kujaribu au kuja kumsaidia huyu mtoto wao.
Mwinjilisti Mika Saitoti Kivuyo, mwinjilisti mtaa wa Olgilai. Kipekee namshukuru Mungu ambaye ametuwezesha kustahimili msiba huu mzito, na kwa umati huu tumeona kwamba wametufariji na kututia nguvu kwa ajili ya msiba huu. Ninawashukuru kuanzia kanisa, mchungaji kiongozi wa usharika, wachungaji pia ambao ni ndugu zetu na rafiki zetu waliotujia kwa ajili ya kutufariji, lakini pia wainjilisti, wazee wa kanisa. Nimeona timu kubwa ya wazee wa kanisa toka mtaa wa Olgilai na mtaa wa Kimelo wamekuja kwa lengo la kutufariji na kututia moyo. Lakini pia umati mkubwa huu tunawashukuru mno. Sisi hatuna fadhila ya kuweza kuwalipa. Mwenyezi Mungu peke yake awabariki kila aliyehusika kuja kutufariji na kututia moyo katika safari ya majonzi kwa kumpoteza mtoto wetu, ndugu yetu, rafiki yetu na mjomba wetu. Tunapaswa kujitoa, kushirikiana na watu ama jamii inayotuzunguka wakati wote katika shida na katika raha. Maana umati huu unaonyesha kwamba aidha ndugu zake na Teresia au Teresia mwenyewe au mume wake alikuwa karibu na jamii. Kwa hiyo niwaase kwamba kila mtu anapoona mwenzake amepata matatizo ama raha, tujitokeze kwa lengo la kutiana moyo.
Majina yangu naitwa David Kereyan Kinisi, ni diwani wa kata ya Olmotonyi. Jina maarufu hiyo kata ni Ngaramtoni. Tumekuja huku kwenye boma la msiba Kumsindikiza Riziki ambaye amefiwa na mke wake kwa ajili ya mashine ya kusaga. Ndio sababu tuko huku. Kwa namna moja au nyingine tulivyokuja huku, huyu binti kwa miaka michache sana ya karibu tulikuwa tumeshiriki naye harusi yake akiwa na Riziki. Leo hii tumekuja kwa sura nyingine tena ya kumsindikiza huyu binti. Kwa kweli imesikitisha. Imesikitisha kwa sababu sio jambo la kawaida. Vijana kwa haraka haraka tu mtu anataka kutengeneza mazingira ya maisha, unajikuta kwamba tayari baadaye kwa namna moja au nyingine inatokea neno kufa, kusikia kwamba amekufa, kwa kweli inasikitisha. Kwa hiyo tumekuja huku kwamba hatukuja kwa bahati mbaya, tumekuja kwa ajili ya kumpa kijana wetu faraja na kumpa pole. Kwa kweli watu wengi wameshiriki, wamekuja. Hii inaonyesha jinsi gani watu hao vijana Riziki alikuwa anaishi namna gani na familia, majirani, kata kwa ujumla. Kwa kweli ameonyesha ushirikiano mzuri mno. Kama alivyokuwa nimesema pale wakati nikitoa salamu za rambirambi, kwa namna moja au nyingine ingekuwa inawezekanaga ikatokea kwamba mtu kufufuka akaona jinsi watu wanavyompenda, kwa kweli inatia faraja. Kwa kweli watu ni wengi, ni wengi, ni wengi, ni wengi. Hii mimi ninachotaka kusema, nasema kwamba jamani, tuchukue mfano tu wa hii familia basi ambao ni tayari Riziki huyu ameachwa na mke wake, lakini tuchukue mfano tu kwamba tujifunze kukaa na watu vizuri. Zaidi ya hayo sina mengine ya kusema.
Hata siku moja. Usimwazie Mungu kwa kiwango cha kufikiri Mungu ni mbaya, lakini waza kwa kiwango cha kufikiri Mungu bado ni mzuri. Haijalishi tunapita katika magumu na mazito, bado Mungu ataendelea kuitwa Mungu. Kwa hiyo mwalimu rafiki yangu, nikusihi sana, umati huu mkubwa namna hii ni dhihirisho ya kwamba mlikuwa katikati ya watu, wewe na mke wako. Dorcas ambaye tumemsoma mahali hapa, alipomaliza safari yake watu walilia, lakini bado matunda yake aliendelea kuonekana baadaye duniani. Teresia ameonekana akiwa ni mtu mchapakazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Teresia nimesikia historia yake, lakini kabla sijasikia historia yake, Jumapili wakati Teresia anapata ajali, nilifanikiwa kuwepo ofisini kwa mchungaji mchana. Baada ya ibada simu zikawa zinapigwa na tulipata nafasi ya kufanya maombi kwa ajili yake. Yawezekana ungesema sasa kama tumefanya maombi imekuwaje ameondoka? Hatuwezi kumzuia wa kuondoka kurudi kwa baba yake. Mungu asifiwe. Na nikapata habari alikuwa akiwajibika asubuhi achangamke ili aweze kuwahi ibada ya pili, na yawezekana alishaweka na ratiba nyingine baada ya muda ule, lakini Teresia ilikuwa imefika siku yake na saa yake ya kurudi nyumbani kwa baba. Kwa hiyo wapendwa watumishi wa usharika huu, mchungaji pamoja na jamaa yote ya mahali hapa na sisi wote ambao tumekusanyika, tupokee msiba huu, lakini tupokee tukiwa tunamshangilia Bwana aliyemuita Teresia katika mazingira ambayo ni ya kishujaa.